Assalamu alaikum, karibu sana ndani ya Mpenja TV. Jina langu naitwa Zahiri Mkomange, nyuma ya kamera yupo Luge da Pablo. Tunakutana tena kuizungumza michezo kama ambavyo jukumu letu linasema. Leo nipo na shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club, sio mwingine bali ni Mzee wa Saluti. Huyu ni mwanachama na shabiki kindakindaki wa Simba, anakwenda kuizungumzia klabu yake kuelekea kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika utakaowakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kutokea kule Misri. Ni hatua ya robo finali. Tunakwenda kuzungumza naye jinsi gani ambavyo amejipanga kuishangilia timu yake, lakini jinsi gani ambavyo anayategemea yatakayotokea kwenye mchezo huo. Mimi naitwa Zahiri Mkomange, hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa na ya kutosha na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania nzima kwa ulinzi wa mali na mtu binafsi. Watafute K4S Security, wanapatikana hivyo kwenye mitandao yao ya kijamii. Lakini Medali Motors, waagizaji wa magari kutoka nchi mbalimbali duniani na kuleta nchini Tanzania, wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Mzee wa Saluti, ndugu yangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umefunga ndugu yangu, kanzu kubwa nini?
Mambo ya kuuliza tena hayo. Mimi binafsi kwanza inapofika Ijumaa ni kama Ahmed Ally. Ahmed Ally Ijumaa umeshawahi kumuona anavaa nguo tofauti na kanzu?
Sijawahi kumuona.
Tukiachana na Ijumaa, ikifika tu mwezi wa Ramadhani sivagi nguo tofauti zaidi ya kanzu.
Zaidi ya kanzu.
Kila unaponiona ni hivyo, na ndiyo mazingira yangu yapo hivyo, na ni utaratibu wangu binafsi ambao nimejiwekea. Kwa hiyo kuniuliza mimi nimefunga, yawezekana utakuwa hunitendei haki, kwa sababu katika mafundisho yetu anasema kwanza funga ni siri baina yako wewe na mja wako.
Kabisa.
Na yeye mja ndiyo anayejua kabisa huyu, yani Mwenyezi Mungu anasema saum ni ya kwangu mimi na mimi ndiyo ninaye hesabu, yani kwamba huyu ndiyo, huyu hapana. Kwa hiyo ibaki hivyo kwa jinsi ambavyo sasa hiyo itakuwa ni external factor, ila internal factor inajulikana.
Siri yako wewe na Mungu wako. Bwana, watu wengi wanafahamu kwamba wewe unaitwa Mzee wa Saluti, lakini ukiwauliza watu wengi wanasema Mzee wa Saluti jina lako limetokana na Moses Phiri, lakini mimi naikufahamu, najua hilo jina limekuja kabla ya hata Moses Phiri kuja. Hebu waambie jina la Mzee wa Saluti limetokea wapi?
Bahati nzuri, uzuri, kwa kuwa wewe ni mfuatiliaji sana wa mpira, unakuwa bado haujapata mkanganyiko sana. Kwanza naanza mwanzo kabisa wa jina hili. Binafsi nilipokuwa mdogo mimi nilikuwa napenda kazi mbili tu. Kazi hizo mbili nilizokuwa napenda, ya kwanza ni ucheza mpira, ya pili ni jeshi, yani jeshini.
Nataka uwe soja.
Mambo haya mawili tu.
Football na soja.
Sasa wakati naenda nasoma nilikuwa nacheza cheza mpira, nacheza mpira. Wazee, asilimia kubwa ya wazazi wetu wa Kitanzania huwa hawaamini katika mpira. Asilimia kubwa, sijasema wote, hawaamini katika mpira.
Sio.
Wanasema huyu akicheza mpira huyu naona kama anafanya nini, naona kama anajichelewesha. Ikatokea wakati mwingine wakanitoa shuleni huku wakanipeleka shule moja Kigoma inaitwa Mwilamvya. Ile hiyo shule yani ukiingia getini hautoki. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nishazoea ile ndondo sijui wapi Mabwepande tawa. Yani mpirani natoka mapema, yani natoka nyumbani mapema, yani sala sala kule natoka nini najiandaa naenda Tegeta kupiga game narudi. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa sana kwenye mambo ya mipira. Wazee wakasema huyu hapana. Kwa hiyo wakanitupa huko bweni. Na unapokuwa bweni mazingira yani kuna ile uwezi, na maana tu kutakuwa kuna muda wa michezo, sijui siku ya Ijumaa mtacheza basi.
Unalipa. Kuna vitu hauwezi kuvifanya. Baada ya hapo masomo yanaendelea.
Kwa hiyo focus yangu kubwa ikawa ni kwenye nini?
Kwenye soja.
Kwenye masomo tena.
Ukawa unasoma.
Sasa sio kwenye mpira, na mpira nilikuwa nacheza sasa kama hobby. Story moja, kuna timu moja inaitwa Santerofino and Renaldi walikuja kucheza mle ndani.
Ya hapa hapa Tanzania yote.
Hapa hapa. Ni shule ambazo yani kulikuwa kuna ile umoja wa, kwa mfano Ijumaa si siku za michezo, wanaalika shule kutoka mkoa fulani au kutoka sehemu fulani. Sasa walivyokuja mle shuleni, kikosi cha shule kilikuwa kinajulikana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Victor.
Mtu mwingine alikuwa anaitwa Kisoro, mtu mwingine anaitwa Emma Msoka. Hayo majina hawezi akanitoka. Yaani hao huyo Emma Msoka akishika mpira unasema ah! Bwana aisee huyu mchezaji. Yaani kuna watu wachezaji wengine nawaona ligi kuu alafu nikiongea na Emma Msoka, bwana ina maana huchezi mpira.
Ulishia wapi?
Yaani ndo mazingira hayo. Sasa mwalimu akanipa ile game, nenda kacheze namba 7. Hapo nakuja kwenye historia huko huko, maana swali lako limekuwa fupi afu maelezo marefu. Nikaingia pale kupiga mbungi namba 7 hiyo. Ah, aisee. Kuna mchezaji anaitwa Arjen Robben, unamjua?
Simfahamu.
Huyo Arjen Robben alikuwa anacheza Bayern Munchen kipindi cha nyuma sana, alikuwa Chelsea akaenda Bayern Munchen. Yaani yeye winga yake anakimbia kwenye chaki anakutwa alafu anakuingiza ndani, basi ndio mimi nikawa nafanya. Ukinipa mpira tu. Yule Imam Soka alikuwa akiniona kwa sababu mimi nilikuwa na mbio kama digidigi, yani tuisi la Kisinda. Haoni ndani yani.
Hii ndani.
So najisifia, yani wewe uliza historia yangu. Ikiwekwa tu pale, nimeondoka nayo. Nikatupia la kwanza, la pili. Siku hiyo hiyo niko kwenye kikosi cha shule, bwana huyu hapa. Asikose kikosi cha shule, asikose. Kwa hiyo tukawa tuna ile safari kunaenda Dodoma. Basi na mimi ile jina lilikuwa linaita basi shule nzima ile. Maana shule nzima mimi naitwa Hassan, wakawa wananiita Hans. Yule Hans balaa. Na kama unavyojua ile michezo ya shule usiniumizie nini. Basi nikawa na marafiki kinoma.
Watoto wa kike hao.
Kuna dada mmoja anaitwa Amina Junguli, simsahau, basi alikuwa nampenda yule anavyocheza. Basi kuna wengine akizungumza, wengine hawapendi, yani nikaona kama wanangu kama wanani mind hivi, lakini
Wanao walikuwa na
nikaona hiyo sio kesi. Kwa hiyo nikafanya fanya mambo yangu ya kusoma, bahati nzuri nikafanikiwa kutoka form 4 kwenda form 5. Form 5 nikapangwa Biharamulo huko Bukoba. Fakta ya baridi mimi kwangu ilikuwa kama nani, nikahama. Nikahama Kigoma Sekondari. Kigoma Sekondari nikakutana tena na fundi mwingine anaitwa Alex Mushi. Anauza vifaa vya simu Kariakoo mpaka accessory. Namwambia ndugu yangu, leo hii unauza accessory, afu alikuwa fundi kinoma huyu Kindamba wa Mashujaa ndio alikuwa anacheza naye. Akasema basi bwana, ni kudra Mwenyezi Mungu. Nimetoka hapo, katoka nikaja Tusime form 6 tumemaliza. Kwa hiyo sasa maisha ya secular yakawa na mpira taratibu, ukawa unafanya nini? Unapotea kulingana na maisha ya kisecular, yakawa yananipeleka mbio. Form 6 naona chuo hichi hapa. Na mimi nataka nikaze, mimi kwani sitaki boom, nataka. Nikakaza. Form 6 chuo hichi hapa, chuo kaingia UDSM pale. UDSM kapiga mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kuna timu moja ikawa imenihitaji, Ndanda kama unaifahamu.
Ndana
Kipindi niko mwaka wa kwanza hiyo. Ndanda ndio ilikuwa inawika kweli yani.
ya moto kipindi hicho.
Sasa na yule kocha akasema mimi nakuhitaji lakini ucheze namba 2. Nilikuwaga napenda sana kwenda kucheza cheza, kufanya fanya mazoezi. Nikiongea na mzee huko, mzee anaona hapana. Mambo ya mpira afu na huyu tayari yupo kwenye masuala ya masomo. Mzee akawa afanye nini? Hataki.
Hakukubali kabisa.
Sasa story ya secular ikawa inaenda hivyo. Lakini ukifika form 6 huwa kuna msimu fulani hapa unaenda JKT. Nikaenda 838 KJ Maramba Tanga, jeshini huko. Sasa nikasema huko si ndio hivyo. Na maana sekta za kijeshi ukiwa una kipaji kitengo, ukiwa na nini? Tumepiga kozi. Sasa kukawa kuna zoezi moja linaitwa uwanja wa range. Range ni kama unaenda uwanjani mnawekiwa target kama mita 100, mnakuwa mnalenga target, mnapiga pale. Hivyo hivyo yani. Sasa na bahati nzuri katika uwanja wa range, katika ile nani nzima yani, maana mfumo wa jeshini kuna wanakaa tunasema ile koi. Koi ni ile makundi. A ni Alpha, B ni Bravo, C ni Charlie, D ni Danger, E ni Eagle. Kwa hiyo kompani ya A ndo A koi. Haya, twendeni kwenye uwanja wa range. Kwa hiyo ikajikuta katika kambi nzima katika kulenga target risasi 3. Yani kupiga pap inagonga target. Walipiga watu 8 ambao katika hao 8 wote ni wasichana.
Na katika hao wasichana mmoja namkumbuka anaitwa Lilian Boniface kama sijamsahau kama hivyo yani. Dada fulani wa Kikuri yani alikuwa kama yani
Vizuri.
Sasa wote nane, yani risasi tatu hizi zinapigwa kwenye tabu kwenye wanawake nane na wavulana ambao sasa zikaja waliopiga risasi mbili mbili. Mbili mbili wakawa wavulana nane na wasichana watatu. Kwa hiyo 8 8 16, kwa hiyo ikawa 19. Wengine waliobaki tu ni moja moja, waliokosa ni asilimia robo tatu. Kwa hiyo sasa wale waliopiga risasi tatu na mbili, yule mkuu wa kituo alikuwa anahisi captain, alikuwa anaitwa Sanga kama sijakosea. Akasema basi hawa ambao waliopiga risasi mbili na moja kaongeni na wazazi wenu. Kwanza waliliweka nani mbili kwamba yoyote aliyosoma masomo ya PGM wabaki wakaongea na wazazi wao, tuna shida nao. Na wale waliolenga risasi mbili na tatu wabaki, lakini kawafanyeni nini na wazazi wenu.
Kaongea na wazazi.
Leo tunapiga story, mambo ya mpira bado hatujaanza huko mpaka ni washibishe watu Tanzania nzima ili jina limetokea wapi. Ndio maana nimeanza from the scratch. Sasa katika hivyo, katika jeshini sana mimi nilikuwa napenda vitu hivi viwili. Cha kwanza ni chenja. Maana ya chenja ni zile nyimbo wakati mnapokimbia huwa, maana jeshini hairuhusiwi kukimbia mbio nyingi. Mkiwa kwenye nini unakimbia tu standard ili usichoke, na huku unaimba. Na wakati unapokimbia huku unaimba, kifua kinasema kinatanuka, ina maana unakuwa huwezi ile kuchoka haraka. Nilikuwa napenda chenja alafu na kitu fulani kinaitwa gwaride, kwata. Sasa katika ile kwata ndio uoga kuna yule mtu wa mbele anatoa ile heshima, sijui heshima toa, sijui mara mnapiga saluti, mara mnapiga goose match. Goose match ni ule mguu, yani mtu anafikisha mguu. Sasa katika vile vitu mimi nilikuwa sidoji, yani nikisikia chenja huyo tunapiga chenja, ni zile nyimbo zile aiwe aiwe aiwe, yani hapo mimi sasa nilikuwa mwimbishaji mwenyewe yani, lakini sasa kisauti changu kilikuwa yani ndo hivyo, yani ndo sauti langu hivi.
Ulikuwa kimfaida wa kipindi hicho.
Yani kwamba kule waga wanasemaga ndio Diamond. Yani Diamond Alikiba, wale waimbishaji. Kulikuwa mimi na mtu mmoja anaitwa Steve. Yes, Steve sasa hivi tayari kaishaajiriwa kitengo kabisa. Sasa nikajikuta mimi napenda sana. Sasa nilipoongea na mzee, bwana mzee, kuna fursa huku. Nafu na mimi yale mambo yangu mawili, lile la swala la mpira naona kama kaisha liweka nguma. Sasa hili ndio ndoto yangu nyingine hii. Sasa mzee kidogo ni mtu wa imani imani, anasema da, hapana bwana wewe. Asi form 6 hapo tunasubiria matokeo. Wewe endelea na chuo ukimaliza.
Akakukata moyo tena mara ya pili.
Ya, lakini uwezi yani ndo kuna kudra na kadari, Mwenyezi Mungu ndo anajua, kwa sababu mzee akasema bwana mimi si ndo nalipa ada, mimi si ndo na nani.
Ndo mzee sasa.
Akasema okay, anyway. Wenzangu wanaenda, huyo Steve ambao naokuambia wewe. Mwanangu sasa hivi mwanangu nyota mbili sasa hivi kitengo, alafu mambo sukari kinoma yani, lakini ndo hivyo, kila mtu Mwenyezi Mungu, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, kila Mwenyezi Mungu kaishamkadiria mtu katika hesabu yake, maana kuna kudra na kadari. Kwa hiyo sasa mfumo huo mimi nilikuwa napenda sana gwaride, na gwaride kuna kitu mle kinaitwa kwata. Kwata ni ile kwamba piga saluti, mara mnapiga saluti, mara goose match, mnafanya goose match nini, nikawa nimevutiwa sana. Wenzangu wa kubaki wakabaki, walioenda kusoma huko, waliopelekwa Morocco kwenda kufanya sema training. Mimi ndio matokeo yanakuja UDSM pale, nikaenda kuendelea na masomo, yamemalizika. Sasa nikaona kipindi cha nyuma nilikuwa ni ngumu sana kufuatilia mambo ya mpira kulingana na ile kulingana na masomo na mambo kadha wa kadha.
Ratiba ya masomo.
Sasa hivi ni muda wangu sasa wa kufanya nini? Wa kufuatilia mambo ya mpira. Lakini kucheza tayari pale nikawa naona hapa tena siwezi, kwa sababu kipindi Ndanda wamekuja wananihitaji ilikuwa mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza afu huko mzee kila kitu kimwambia mzee. Mzee anakuambia bana ila bi mkubwa yeye bi mkubwa anasema yani do what on what you think to do.
Kubwa na support.
Ndo asilimia kubwa neno la bi mkubwa. Fanya kitu ambacho wewe unaona kipo sahihi, ili mradi tu Sitaki yale mambo ya improper behavior kwa sababu mi wazazi wangu ni watu sana wa imani imani sana. Yeah, yani
Na imani yetu ya Kiislamu ni kubwa sana.
yes, of course, yani kuna hata kipindi tupo wadogo kuna makosa yalikuwa matatu. Ukifanya hayo makosa, yani mzee akija kutoka kazini, wapi? Anauliza maswali matatu tu. Mlienda madrasa? Mlisali? Alafu mlienda madrasa mlisali, alafu na mlifua. Yani bora sasa, bora hii kufua isiwe nani. Yani ile mmefua, mmeoga, mmeenda madrasa, mmesali. Ah, hivyo I say. Hey, sasa ukutwe mmoja kati ya hivyo, hasa kusali. Ndio maana mimi katika mifumo ya katika imani nawashukuru sana wazazi wangu wamenijenga kiimani, hata ninapoingia katika mambo mengine haya imani inakuwa bado iko pale pale. Ndio maana asilimia katika mambo yangu kama unavyochunguza hata jezi ninazovaa hazina mambo ya nani ya, hayo ni mambo ya imani. Na kuna baadhi ya kitu ambacho kilishatokea mpaka watu wakanishangaa. Nilipata endorsement moja juzi kati kama mwaka mmoja uliopita, baada ile African Football League ilitoa sana mianya hasa kwangu. Nikapata endorsement moja ya kampuni fulani ya kubashiri. Siwezi kuitaja kwa sababu nitakuwa nimeenda tofauti na sijawahi kupata hela kama ile. Katika mambo ya endorsement naweza nikaitaja, ilikuwa kama milioni 4.5. Hiyo ilikuwa inani guide mimi nipige picha na bango lao la kamari, alafu wenyewe wabandike wapi kwenye hizi billboard nini nini, lakini mpunga ulikuwa ni huo. Alafu kwa mwezi ilikuwa ni takriban 800,000. Ya, kwa hiyo mkataba inatakiwa usheni miezi 12. Mimi nikasema hapana.
Kataa. Tuzungumze mipira sasa. Mnaenda kucheza na Al Ahly tarehe 29 katika dimba la Benjamin Mkapa saa 3 usiku. Kwanza hii historia ambayo tumeiweka ni kwa mara ya kwanza timu mbili kutoka Tanzania kuingia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa, Simba na Yanga. Kwa uchache sana, unaizungumziaje?
Kwanza tumepata historia huko na jina la Mzee wa Saluti limeanzia huko, ni kwa sababu ya mambo ya jeshini, na jeshi ndio nilikuwa naipenda sana. Na mimi nilivyokuwa nashangilia ndio mfumo wangu, na Moses Phiri alivyokuja ina maana alikuta, kwa hiyo yeye ikawa ni driving force. La pili, yes, ulivyozungumzia hivyo ni sawa. Kwa historia ya Tanzania nafikiri ndio mara ya kwanza ya vilabu viwili kutoka Tanzania kwenda pamoja kwenye hatua ya makundi, alafu na kwenda pamoja kwenye hatua ya robo finali, klabu bingwa.
Ligi ya mabingwa, klabu bingwa ilikuwa zamani
Yes, ligi ya mabingwa. Kwa hiyo hili kwanza, cha kwanza ni kujivunia. Kuna mambo yote ambayo yanatokana, tunachochana nini, hayo uwaga yani haya zuiliki.
ya kuchangamsha game.
Lakini ukija sasa kwenye uhalisia wa jinsi ambavyo tunavyoishi, unaona kabisa hii haijatokea kwa bahati mbaya. Kuna investment kubwa ambayo imewekezwa, cha kwanza international, national wise, cha pili ni kwa hawa wadhamini na wawekezaji wa vilabu hivi. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza niwape kongole kubwa wadhamini na wawekezaji wa vilabu hivi, kwa maana kwamba Mohamed Dewji na Gharib Said Mohamed wamefanya kazi kubwa sana kuwekeza, yani a lot of money imetoka kwa sababu ili vilabu vipige hatua. Na kitu ambacho mimi sivutiwi zaidi na wala hutokuja kunisikia, na ukija kunisikia labda itakuwa nimetereza, ni hawa wadhamini kuanza kuwakashifu, kuanza kuwatukana, tunakuwa ambapo si haki, kwa sababu bana, pesa acha, kuwekeza pesa acha, ila kwenye mambo ya improper behavior unapoona haiendi sawa, unaongea in positive way bila kuenda kwenye kumshambulia mtu sana, ndio ipo hivyo. Lakini sana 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 Kwanza kongole kubwa sana iende kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu gani? Katika mipira yeye amejipambanua kwanza. Mimi ni mdau mkubwa sana wa mpira. Akaweka motisha kubwa katika vilabu vyetu, na katika motisha hiyo kuna kitu kinaitwa goli la mama. Sasa ili goli la mama tukua sasa tunalichukulia sisi kama kuchochana, nyie mmechukua milioni 20, sasa tulia, sisi ndio wakali wa hizi kazi. Sisi tuna milioni 30, unaona? Kwa hiyo katika kushinda pelekea hivi vilabu kufanya nini? Kuinuka, kukua mpaka sasa hivi vilabu vyetu vinavyocheza mpaka asilimia watu wengine wana I said
Kukua. Wanaitazama Tanzania kwa jicho la tatu.
tunaenda Tanzania. Kweli hawa wapo watu wa namna gani? Na si kama zamani kwamba timu ikija tu hapa unajua kabisa hapa yani tunaenda Tanzania kuchukua pointi.
Naenda kucheza
Sasa hivi mambo yamebadilika kabisa, na ubadilikaji wanasema Roma haijajengwa kwa siku moja.
Ndio.
Kuna uwekezaji fulani. Kwa hiyo kikubwa zaidi tumpe sapoti Dr. Samia Suluhu Hassan katika hii kampeni yake ya mambo ya michezo na mambo mengine, lakini pia amani yetu ambayo imelindwa kwa miaka kada na kada tuilinde, kwa sababu tunaona kuna klabu Al Hilal inatoka huko inakuja wapi?
Tanzania
Tanzania. Ni kwa sababu gani imekuja Tanzania?
kwa sababu ya machafuko yako nchini kwao.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo hiyo ni political stability ambayo inapatikana Tanzania, ndio maana. Na kwa nini wamekuja? Wameona kuna amani ya kutosha, kila kitu kinakuwa safi kabisa. Kwa hiyo hii wiki tunasema ni wiki yetu, lakini ni wiki yetu ambayo tumejichanganua. Kuna washabiki wa Simba wana lao la kujivunia na washabiki wa wenzetu wana lao la kujivunia. Kikubwa sasa ambacho vitu ambavyo vinataka kwenda ndivyo sivyo ni kuanza sasa kulazimishana. Bwana tufanye hivi. Bwana inatakiwa kila mtu ana moyo wake, kila mtu ana support jinsi ambavyo ye mwenyewe anavyojua. Kila mtu anajua patriotism ni nini, uzalendo ni nini. Kila mtu ana maamuzi yake binafsi. Mimi jambo linalonihusu zaidi ni jambo la Ijumaa ambalo Simba Sports Club tunacheza na National Ahly. Hiyo bado takriban kama siku 6 hivi. Tunacheza na mpinzani mmoja mkubwa sana. Yaani tusidanganyane, maana kuna yale maneno ya kupeana faraja. Unajua bwana, tusidanganyane. Tunacheza na mpinzani mkubwa sana. Na huyu mpinzani kwa Kiingereza tunasema ni goat, sio goat ya mbuzi. Ni yes, hujakosea.
Greatest of all time.
Kwa hiyo huyu mpinzani kwanza in term of investment yupo juu kuliko Simba. In term of mileage yupo juu kuliko Simba. Sijui social platform yupo juu na yeye ndo anaongoza, yani Instagram nini yeye ndo anaongoza, ndo anafuata Simba. Yupo juu kuliko Simba. Mileage sijui nini, yani mambo kadha wa kadha, yeye anakuwa yupo juu kuliko Simba. Kwa hiyo hii nayokupa ni fact. Simba na Al Ahly, Al Ahly inaenda kucheza kama title contender na Simba inaenda kucheza kama tunasema ni second mpinzani wa. Lakini kwa nini ninakuwa na ujasiri hii mechi tunatoboa? Kadri ya tumecheza Ahly kama mechi 6 hivi takriban. Katika hizo mechi 6, 2 nyumbani nimeshinda Benjamin William Mkapa, na yeye 2 kwake kashinda huko Cairo. Na moja tumetoa suluhu huku moja, huku 2-2, kule 1-1. Kwa hiyo ni mpinzani ambao unaona kwamba bwana mbona huyu kila kule kwake naona napoteza, na kila anapokuja kwangu namfunga. Na hata hii African Football League jinsi ambavyo kwamba tumetoana kwa design kama
Kanuni tu.
kwa ile tunasema fear factor kwamba huyu unaona anaelekea kunitoa huyu. Kwa hiyo sasa hapa kama anaelekea kunitoa, acha niongeze nguvu. Na huku Simba Sports Club wanajua kabisa mimi naenda kucheza kama second, yani mpinzani wa pili kuliko huyu. Lakini uwanja wangu wa nyumbani najua kuutendea vema.
Kuita mashabiki, najua kufunguka ninapokuwa hapa nyumbani, kila kitu kinaenda fresh. Hapa nataka nimalize hatua mechi hii hapa hapa. Kwa maoni yangu naona Al Ahly anapokuwa anacheza ugenini ni mtu ambaye ni mpinzani ambaye anaenda kuzuia sana kuliko kushambulia. Maadam mfano katika kundi lake alikuwa Al Ahly, Medeama, Yanga na Belouizdad.
Yanga Belouizdad.
Katika mechi alizocheza, let's say mechi ya Medeama, Al Ahly katoka na ushindi, ila ushindi wake aliotoka nao ni hivi, kafanya shot on target moja na hilo hilo moja ndio kafanya nini? Kapata goli. Shot off target 3 basi, lakini Medeama shot on target 9, shot off target 6, sijui creation chance ka create nyingi, yani mambo mengi kanani. Kwa hiyo ndio maana unaona Al Ahly ni mkubwa sana, ila anapokuwa ugenini anafanya nini? Anatumia ile nani ya kuzuia. Ukienda kwa Belouizdad the same, kafanya shot on target 2 ambazo hazikuzaa goli, ambayo game ilitoka wapi? Bila bila, hawakufungana. Lakini yeye karuhusu mashuti mengi sana kupigwa golini kwake, creation of chance nyingi kinoma, unaona. Lakini game aliyocheza vizuri kwa kufunguka ni hapa Benjamin William Mkapa alipokuja kucheza na nani? Na Mtani. Napo katika kufunguka kwake ball possession asilimia 54 kwa 46. Bado hii inakuonyesha kama mzani, kama unataka kuendana hivi katika hii mizani. Unaona? Kwa hiyo inakuonyesha ni mpinzani anapokuwa ugenini anacheza zaidi kwenye defending factor than offending. Kwa hiyo ndio maana na mimi najipa moyo, tayari tumeshajua na kuachana na hapo. Miaka tu ya nyuma iliyopita alienda kucheza na nani Mamelodi akafungwa 5, akaenda kucheza na hawa Al Hilal wanaokuja hapa akafungwa 2. Yani anapokuwa anacheza ugenini anakuwa anapoteza kwa ile fear factor. Sasa anakuja kucheza Benjamin William Mkapa, na hii wiki ni ya kupeana taarifa bwana, hawa wanapokuwa wanacheza huku wanazuia zaidi.
Ndio.
Sasa hapo ndio wakati wa kumaliza kazi, na kumaliza kazi kwetu ni nini? Jamani, tusikubali goli moja. Japo mashindano haya unaweza ukamtoa mtu kuliko hata kumfunga, yani 0-0 1-1 kama tulivyotolewa na UD Songo, 0-0 hapa 1-1 nimetoka. Tulivyotolewa na Al Ahly African Football League 2-2 kule 1-1 nimetoka, unaona? Hajafungwa mtu ila kuna mtu katoka. Sasa Al Ahly unaiona kabisa hapa kwa jinsi ambavyo tunavyocheza hivi inatakiwa hapa ni shinde goli nyingi, ambalo goli nyingi kule kwao na uwezo sana wa kufanya nini, wa kushikilia bomba inawezekana.
Ndio.
Lakini tukiwa tuna mtaji wa goli nyingi utatufikisha katika sehemu ambayo sisi tunayohitaji.
Kucheza na Al Ahly sio mara ya kwanza kwenu.
Of course.
Mmeshacheza zaidi ya mara nyingi, lakini kila ambapo mnakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa mnakuwa mnashinda magoli ambayo hayafiki 3.
Of course.
Kwa nini safari hii una uhakika kwamba mnaweza kushinda goli 3 na kuendelea?
Ya, na uhakika sasa hivi kwa sababu cha kwanza imekuja timu yangu inakuja kwenye historia kwanza. Bwana club, yani CAF Champions League kwenda nusu finali, timu yangu bado kuacha zamani huko Confederation, hapa CAF Champions League bado sijaenda huko. Kwa hiyo sasa huu ni muda wangu. Alafu kingine kinachochagiza ni maneno ya watani ile, nyie mtaishia robo ni. Kwa hiyo ile hasira vibaya mno inaokuja mpaka inasema acha hapa mimi nijikaze. Unaona, hiyo nyingine. La pili, mwamko wa mashabiki sasa hivi wanachama juu ya hii mechi inaonekana kabisa hii mechi wanaitaka. Serikali na asasi nyingine mechi hizi wanazitaka kwamba jamani, fanyeni kila liwezekanalo ili mradi liwe la proper way, ili mradi tupate ushindi. Kwa hiyo naiona kabisa mechi ya Ijumaa Al Ahly anaenda kupotea tena, si chini ya goli 2 tena, ni goli 3 Kuendelea. Amini nakwambia hivyo.
Ubora wa Al Ahly hauwatishi kwamba mnaona Al Ahly sasa hivi watu wanasema kwamba Al Ahly wakishafika hatua hizi za kuvuka kwenda nusu fainali au hatua za mtoano wanakuwa sio Al Ahly ambao tumeona kwenye hatua za makundi. Kipi ambacho kinakutia jeuri ukilinganisha na historia ambayo Al Ahly wamekuwa wakicheza miaka yote kwamba hatua hizi huwa hawataki masihara na mtu, hawataki mchezo na mtu, anataka kwenda mbele?
Ni kweli kabisa, na sisi slogan tumebadilisha baada ya wale ubora kwenye wakati huu wanapofika robo fainali wanakuwa nini? Wanasema mbogo. Sasa na sisi pale pale tunaruka nao, na wenyewe wanapokuwa mbogo na sisi pale pale tunaamua turuke nao zaidi. Kwa hiyo ndio maana inakuonyesha kwamba vyuma vitaumana. Al Ahly ni mpinzani mkubwa, lakini kuna kitu fulani ambacho kinaitwa kwenye uzia unapenyeza rupia. Juzi kati nilikuwa naona mechi ya Misri walikuwa wanacheza na takriban sijui ilikuwa ni New Zealand kama sijakosea. Kuna mchezaji wao mmoja, yani ukisikia engine, yani yule ni engine kama namba 2 au namba 3, anaitwa Imam Ashur. Yani nilivyomuona tu ameshika bega nikasema, Mungu wangu, alhamdulillah. Kwa sababu Al Ahly wana beki mmoja namba 3 anaitwa Al Malul. Ni mbabu, yani ni kijeba, ila namba 3 anaanzisha mashambulizi asikwambie mtu. Yani namba 3 ambaye anayepanda siona kwanza namba 3 kama ile. Yani namba 3 ana overlap, anapiga cross, anaingia katikati, anatengeneza mashambulizi. Yani kama anawaambia watu bwana hivi hivi na hivi kila kitu. Unaona? Yule ndio wa kwanza kabisa naweza nikasema yule tumwangalie sana ni. Yani beki lakini anaangaliwa sana. Pesi Muzi Tau, dawa yake nadhani mnaijua. Hey, dawa yake tayari haihitaji ku Bwana umemsahau Shabalala.
Dawa yake ni nini?
Huku alimweka hapa, kule alimweka hapa, kila akienda ngoma hiyo. Kwa hiyo dawa yake yule ipo. Lakini kuna niliposikia tu huyo hapo pancha, moyo kidogo ukawa lakini sasa yule bwana wachezaji wakubwa lazima uhofie.
Kwa hiyo ulikuwa unamhofia sana.
Yani Aliou Dieng bado hatujui pancha katikati pale anauwasha vibaya mno, lakini bado hatujui itakuwaje. Imamu Ashur ndo hivyo bega. Mohamed El Shanawi ndo hivyo, yani kama tunavyosikia. Kwa hiyo unaweza ukaona hata Hussein El Shahata bado sijajua, ila anahisi naye ana asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo Al Ahly sasa hivi kuna majeruhi ambayo nawe yanawafanya nini? Kama yanawaandama, tofauti na sisi majeruhi ni mchezaji mmoja.
Ukipewa nafasi ya kuitabiri hii mechi ya Al Ahly na Simba au Simba na Al Ahly, tunaanza Simba na Al Ahly kwenda Al Ahly na Simba, unaitabirije?
Yes.
Magoli yanakuwa mangapi kwa mangapi?
Benjamin William Mkapa. Hii game naiona Simba 4 Al Ahly 1. Kwa mimi ninapoona hii.
Simba anaenda kushinda 4 mbele ya Al Ahly.
Yes, inawezekana.
Na mkienda kule Cairo,
Kule Cairo naiona Simba 1 Al Ahly 1. Mechi imeisha, Simba huyo.
kwa hiyo Al Ahly anakufa hapa, anaenda kusuluhu kule kwake, mnatinga robo final.
Yes, hiyo inawezekana. This is football.
Mechi ya mtani wako sasa, Yanga na Mamelodi Sundowns.
Yes.
Huu mchezo unaonekana unaongeleka sana kwa sababu hizi timu mbili hazijakutana kwa miaka mingi sana.
Of course.
Kwako, upande wako, hii mechi unaizungumziaje?
Ni mechi naona ni mechi ngumu. Kwa nini ni mechi ngumu? Naona kwanza ni mechi mpya. Japo Mamelodi alishawahi kuja kucheza hapa, lakini alikuja akacheza 2001 CCM Kirumba.
Mara mwisho kaja 2001.
Game nadhani ilikuwa 3-3. Alivyoenda kule nadhani mtani alifungwa kama sijakosea, sijui 3-2, kati ya hivyo 3-2 akawa ameondoshwa. Lakini wengi sana wana sasa hivi kuna timu kwanza hizi mbili. Huyu Al Ahly ni greatest of all time. Lakini huyu Mamelodi ni mpinzani ambaye anaikuja kwa kasi mno kwa sasa hivi. Japo kwao Orlando Pirates na Kaizer Chiefs ndio nini? Ndio tunaweza kusema dabi wa Simba. Lakini hawa hapa wamekuja mbio zaidi kwa sababu uwekezaji, mpira uwekezaji. Chelsea ilikuwa haifahamiki sana, lakini leo hii imekuwa ni moja kati ya timu kubwa. Man City ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi ni moja kati ya timu kubwa. Man City. Ndio hivyo hivyo hawa hapa Mamelodi.
Mamelodi.
Ilikuwa kipindi cha nyuma haifahamiki sana, lakini sasa hivi wamekuja kuwa na msuli mkubwa mno. Kwa hiyo naitazama game itakuwa ni ngumu, japo mimi huwa naachaga asilimia fulani ya kwamba mpira una jambo lolote, yani una matokeo yoyote yanaweza yakatokea
Wanasema usiende na matokeo mfukoni.
mfukoni. Yes, nikiona mtani na uwezo wa kupishana nao, lakini bado tunarudi kule kule, title contender bado utampa ni Mamelodi Sundowns. Mtani bado utampa huyu ni kama underdog kwa nani, lakini haimaanishi kwamba underdog hawezi akashinda mechi. Hii haimaanishi hivyo, au underdog hawezi akafuzu. Hapana, hii haimaanishi hivyo. Huwa inatokea. Angalia Jwaneng Galaxy alimfungaga nani? Wydad Casablanca. Ni timu ambazo zimeachana mbali. Kwa hiyo ni mambo ambayo yote yanaweza yakatokea, ila asilimia kubwa unampa asilimia kubwa nani?
Mamelodi.
Mamelodi Sundowns, kwa sababu sasa hivi unamuona ni mtu ambaye kwanza ni ameshachukua kombe la African Football League, wachezaji wao ni wachezaji wenye njaa ya mafanikio, uwekezaji wao ni mkubwa. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wenye njaa, kwa hiyo sana nawapa Mamelodi Sundowns.
Swali la mwisho, historia ambayo tumeiandika ya kuingiza timu mbili hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza, unaiona historia hiyo tunaweza kwenda kuiandika kwenye hatua ya nusu fainali, kwamba Simba na Yanga zote zikatinga nusu fainali na hatimaye mmoja wetu akaenda fainali au wote wawili tukaenda kukutana fainali?
Kwenye mpira wanasema chochote kinaweza kikatokea. Kwenye mpira lolote linaweza likatokea, lakini Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake, ili mradi asifanye nini? Asivunje sheria za nchi. Yes. Kwa hiyo haya ni kama maoni yangu, ningependa iwe hivyo, lakini katika kuangalia hawa wapinzani waliotuwekea, naona mpinzani mmoja anatoboa kwenda nusu fainali ambaye ni Simba Sports Club. Kulingana na nini? Timu aliyopambana nayo ni kubwa, lakini ile kucheza mechi za ugenini anakuwa muoga sana, na nimeonekana kama mechi anaitaka hivi na viongozi wa Simba wanaitaka, lakini kwao linaweza likatokea, lakini ni kwa nadra, yani msuli mdogo sana, kwa sababu hata ukipima zile kauli, hata rais wao ye mwenyewe ameona kabisa akipima mzani wa timu ambaye anaiongoza na timu ambayo anaenda kushindana nayo tofauti kabisa. Yeye mwenyewe anaona hapa basi kuna yale malengo tuliyojiwekea tumeshajiwekea. Kwa hiyo yeye ameshaliweka kwamba hata nikifuzu nisipofuzu ahlan wa sahlan, ila Mamelodi anasema yeye kutinga hatua nyingine anaitaka. Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini ikitokea, naanza kwenye football, ikitokea kwanza itakuwa ni faida kubwa. Kwanza hata hapa ni faida kubwa. Cha kwanza kuna jambo fulani linaitwa utalii, tourism. Tourism ni movement of people away from their home to other places for leisure, pleasure or studies. Yani ni mjongeo wa watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa purpose mbalimbali, starehe, kusoma na mambo mengine mengi kadha wa kadha, hasa mipira, kwa sababu sasa hivi football ni business ndani yake. Kwa hiyo katika humo tourism kuna external tourism na internal, yani domestic na international. Tutapata faida nyingi kwa humu domestic wise na international wise. International wise tutatangaza nchi yetu kupitia jezi, utalii, kwamba visit kama Tanzania utaweka wapi, visit nini, the same unakuwa umetangaza nchi kupitia nini, masuala ya utalii. Na kuna international tourism katika advantage, it creates employment opportunity. Wewe ni mwandishi wa habari, hutaki content, unahitaji.
Nataka.
Kwa hiyo sasa ili ile content iuzike, fulani mechi ionekane, Mpenja TV wa shoot, watu waone na watu wana mpunga unazidi. Kwa hiyo zidi huku Mpenja mpunga unatuna kwako, mpunga unatuna na wewe unawasaidia wako, unaona sasa hapo ni extra mile, yani tunapata fursa nyingi, tunatangaza nchi, hali wa ndani, foreign currency, wewe mwenyewe kipato chako mwenyewe binafsi, Unasaidia kutambulika global wise. Kwa hiyo ni vitu hivi tunavihitaji sana, lakini kwa uwekezaji huu ambao naviona katika vilabu vyetu, one day hivi vilabu vyetu, si Simba na Yanga tu, hata Azam naona ni klabu ambayo inachipukia inakuja kuja, inaweza kafika mbali sana katika CAF Champions League, hasa Simba Sports Club, kwa sababu ramani hizi tumeanza kuzichora zamani. Tukienda wola tunaishia robo, tukienda wola tunaishia robo. Sasa hivi nadhani ndio muda wenyewe sasa huu, hii ni zamu yetu. Yes.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Basi shukrani sana.
Mimi naitwa Zahiri Mkomange, nilikuwa na mzee wa saluti, shabiki kindaki ndaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Umemsikia tambo zake kuelekea kwenye mchezo wao wa Ijumaa ya siku ya tarehe 29 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, ambapo watakwenda kuminyana na Al Ahly kutokea kule Misri. Hii ni hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Amekwambia utabiri wake, anakwenda kuona Simba anashinda goli 4-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini wakienda kwenye mchezo wa marudiano kule Cairo wanatoka 1-1 suruhu, Simba anakwenda hatua ya nusu fainali. Zahiri Mkomange, nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Tunapewa nguvu kubwa na Medali Motors, waagizaji wa magari kutoka nchi mbalimbali duniani na kuleta nchini Tanzania. Wanapatikana Da Free Market ghorofa ya kwanza, lakini New Talki, waagizaji wa furniture kutoka nchini Uturuki kuleta nchini Tanzania, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.